Shalom, shalom, shalom our viewers, wanaotufuatilia, wanaotusikiliza. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa majina ni Pastor Godwin. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema, namshukuru Mungu kwa fadhili zake, namshukuru Mungu kwa kuniaminia wakili huu, na anabaki Baba kwenye maisha yangu milele. Niko hapa kuweza kujulisha kwamba tuko na kanisa letu ama kanisa la Bwana hapa Kawangware, area ama mahali ambapo panaitwa Madiaba. Ukiwa Madiaba ukiulizia mahali panaitwa kwa mti kubwa ama mti mmoja, hapo ndipo tuna huduma. Ukiingia kwa mti kubwa unateremka na ile njia ambayo imewekwa mawe mawe, unateremka nayo mpaka chini. Kuna junction baada ya mti kubwa, kuna junction unaipita, unateremka tu. Ukiteremka mpaka chini utaona U-turn ama unaona turn ambayo inaingia mkono wa left. Sasa ile unaingia na huo mkono wa left, mbele kidogo kabisa utaona kanisa ama mjengo ambao umeandikwa God's Glory Believers Community Church. Tuko pale tunalihudumu neno la Bwana na tunamuinua Mungu kwa ajili ya kazi yake nzuri ambayo amekusudia ndani ya maisha yetu. Tuko pale kulihudumu neno la Mungu. So nikukaribisha katika ibada zetu. Tunayo ibada katikati ya wiki siku ya Thursday ambapo ni ibada ya maombi. Tunaomba kweli kweli na tunamuona Mungu. Na tunakuwa na mafundisho pia siku ile ile ya Thursday kuanzia saa 11 hadi saa 12 na dakika 15 ama ikienda sana saa 12 na nusu. So ni kualika kabisa. Na Jumapili pia tuko na ibada zetu. Njoo kabisa, njoo kabisa tuabudu pamoja. Kuanzia saa 2:30 tunaanza mafundisho. So njoo tuombe pamoja, njoo tushiriki pamoja. So kumbuka maandiko yanasema nini kuhusu kusanyiko. Ni jambo ambalo unahitaji kulikumbuka. Hivyo ile sauti nyepesi katika neno ndiyo Mungu anasema na wewe. Ile sauti nyepesi katika maandiko, ile sauti nyepesi unaisikia katika mawazo yako, hiyo ndiyo Mungu anasema na wewe. Usiyatazame mambo manyonge ya dunia hii ya kufanye usikutanike na watakatifu kabisa. Watu ambao Yesu amewafia. Watakatifu ni watu ambao Yesu amewafia, wameamini katika kusudi la Mungu. Usiyatazame mambo manyonge ya kusababishe usikusanyike na hao watu. Watu walio na muhuri wake Mungu. Njoo pamoja nasi katika kanisa la mahali, katika kuweka fikra zetu vyema, katika kulitafakari ama kutafakari neno la Bwana. Njoo pamoja nasi. Usiache sababu za dunia hii zisizohesabika katika umilele zikuzuie usiende kanisani. Mpendwa, enda kanisa. Kanisa lililo karibu, kanisa ambalo liko kwenye maeneo yako, hata kama ni mbali, na kila ambacho kinafundishwa pale ni fundisho la kweli la Kristo. Enda pale, jikabidhi pale, jidhabihu pale, jitiisha pale, uwe na mchungaji wa mahali. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. So usiache sababu za dunia hii zisizohesabika katika umilele zikuzuie usiende. Kusanyika pamoja, kukusanyika pamoja ni zaidi ya maisha haya. Kwenye mikusanyiko yetu ya kanisa la mahali, hapo ndipo tunasikia sauti ya Mungu, hapo ndipo tunapata maelekezo, tunapata kutiwa nguvu, tunatiwa moyo, tunafarijika. Usikae nyumbani ukimlaumu Mungu. Kanisa la mahali ni zaidi ya kila kitu katika ulimwengu huu. Kanisa la mahali ni kila kitu, ni zaidi ya kila kitu katika ulimwengu huu. Usiache watu wapumbaza akili yako kwa kukuambia si ni siku moja tu. Ndio, ni siku moja tu, lakini siku nyingi unafanya nini? So usiache watu wakapumbaza akili zako na kuambia hai siku moja tu, ukilala hii siku moja haina shida. No, kwa siku moja ambayo umekosa kukusanyika na waamini wenzako ama kwenda kwenye kanisa la mahali, unakuwa umepoteza kitu cha thamana sana kuliko mambo unayoyaona katika maji ya ulimwengu huu. So kusanyika, enda kanisani, enda kanisani. Usiache watu wapumbaza akili yako kwa kukuambia ni siku moja tu, ati utakuwa umekosa. Kumbuka hiyo siku moja utakuwa umekosa mpango wa Mungu unaohesabu faida ya umilele wako. Mpango wa Mungu ambao unahesabu faida ya umilele wako. Acha ufahamu wa kweli ya ukombozi ukusahihishe na kukupa hamasa ya kwenda kanisani siku ambazo tunakusanyika, kama siku ya Jumapili, kama sisi wa Kristo. Kuambia kwamba nenda, nenda, nenda kanisani. Kama hujaamua kupata kanisa la mahali, pata sasa. Usiendelee kukaa nyumbani. Usiendelee kukaa nyumbani sauti ambazo hazitoki kwa Mungu zinakushurutisha, zinakuhubiria, zinakufanya uendelee kukaa nyumbani. Nimetumwa na Mungu nikwambie, tafuta kanisa la mahali. Nenda pale, Mungu atakuongoza ukiwa pale. Pata moja mahali wanapofundisha kweli ya Kristo kwa usahihi. Jikabidhi hapo, wajibika hapo. Katika kufanya hivyo, usitafute urahisi wa mahali, urahisi unaokumbatia mazingira yako au hali yako. Nenda mahali ambapo nyaraka zinapatikana, mahali ambapo neno la Mungu linafunuliwa vizuri, neno la Mungu linachambuliwa kutoka mwanzo, nyaraka zinawekwa wazi, vitabu vya Agano la Kale vinawekwa wazi, Mungu anaonekana katika vitabu vile. Nenda mahala kama pale. Urahisi ule urahisi upe busu la kwaheri. Msikiliza Roho wa Bwana ndani yako. Usiende mahali kwa sababu ni karibu. Usiende mahali kwa sababu wanakubaliana na vile wewe mwenyewe unataka. Enda mahali ambapo Mungu anafunuliwa kwa kweli, mahali ambapo Mungu anahubiriwa kwa kweli. Usiende kukaa mahali ambapo kuna pinga waleti wa neno. Wewe ni bora na mwenye hekima kuliko neno la Mungu? Hakuna hekima zaidi ya hiyo. Enda mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa katika kweli, katika kweli. Anza Jumapili hii. Usitafute sababu kwa nini usianze Jumapili inayokuja mbele. Kumbuka leo ni siku ya Friday, kesho ni Jumamosi. Jumapili nenda kanisani. Tafuta moja uende. Usiache sababu za kumzoea mtu siwe kwazo kwako. Kama Mungu amekuita mahali na unasikia hivyo, penda kutii. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu kwako hapo, na kuwa mtiifu katika hayo. Sasa nikukaribisha katika ibada zetu. Njoo hapa Kawangware, piga simu. Mwisho wa mazungumzo haya nakupa namba ya simu, piga namba yangu, utanikuta na nitakuelekeza namna ya kufika. Uko karibu Kawangware, uko Katina, uko Kongo, uko area za Satellite, uko Kangemi, uko Uthiru, uko na maeneo mengine ambayo unaweza ukafika. Fika, kuja tuabudu pamoja nasi. Tumejidhabihu na tumejitoa kufundisha kweli ya Injili, kweli ya neno la Bwana. Tunaliweka neno la Mungu wazi, tunalifunua wazi. Mungu anadhihirika, Mungu anaonekana. So nikualike Jumapili inayokuja, njoo tuabudu pamoja nasi. Njoo pamoja nasi. Roho anasema njoo. Huwezi kutufikia, tafuta mahala ambapo kweli ya Injili inahubiriwa, nenda pale.
Napatikana katika namba hii 0726967174, 0726967174. Ukipika wakati wote utanikuta, niko available. Ni mimi mwenyewe nitachukua namba, nitachukua simu mwenyewe, ni mimi mwenyewe nita receive na nitaongea na wewe, nitakupa maelekezo zaidi, nitakuimarisha, nitakutia moyo, nitakutia nguvu na nitakuombea. So niseme kwamba Baba amekubariki. Wewe ni mtu wa maana kwa kusikiliza ujumbe huu. Wewe usiwahi jidharau hata siku moja. Naomba na kupokea kwamba Mungu anafungua malango yako ya kifedha. Mungu anafungua mahitaji yako, unaona wepesi, mahitaji yako yanafikiwa. Wewe uliye mgonjwa, pokea uponyaji. Wewe ulio chini, pokea kuinuliwa. Wewe uliyekata tamaa, pokea kufarijika. Mungu akuinue katika jina la Yesu, akutumie watu wake wapate kusema na wewe katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa isikufanye ukakata tamaa. Ninaamuru magonjwa ikuachilie katika jina la Yesu. Pokea neema ya uponyaji. Pokea mkuso wa nguvu za Mungu zitendazo kazi katika umilele. Ninaamuru afya yako ipokee uzima, ipokee nuru katika jina la Yesu. Unalindwa milele, unalindwa katika jina la Yesu. Ninakuombea baraka katika jina la Yesu, nimeomba na kuamini, amen. Usisahau kusubscribe YouTube yetu channel ya God's Glory Believers Community Church. Shirikisha watu wengine wa make sure kwamba wana subscribe. Tunahitaji kupata watu 1,000 na zaidi ili tuanze kwenda YouTube live, ili iwe rahisi na wewe pia kutupata unapotuhitaji, unapotufuatilia. Nyinyi mnaotufuatilia, mnaotusikiliza kila mara tunapoweka mafundisho, niseme kwamba Baba amewabariki. Macho ya mioyo yenu yanatiwa nuru, mnapata kuinuliwa, mnapata kumuona Bwana. Ufanyike kuwa mchungaji, mtumishi wa Bwana unapozidi kupokea maarifa ya kweli ya neno lake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niseme tena kwa majina ni Pastor Godwin. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Tuko hapa Kawangware, Matiaba kwa mti kubwa, teremka na hiyo njia, pita ile junction karibu na mti kubwa, mbele ya mti kubwa, songa mbele kabisa, pika, ingia mkono wako wa left. Tuko pale God's Glory Believers Community Church. Ni mahala pa fundisho, ni shule, ni mahala pa theolojia ya Kristo kweli kweli. Ukifika pale utapata maelekezo zaidi. Amen, amen. Shalom.